Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Siku hii ya leo tunaendelea na somo kuhusu njia 4 za kumtafuta Mungu, lakini tuliishia kipengele cha sadaka. Shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Asante. Twende tukamshukuru Baba yetu. Mungu wangu na Baba yangu aliye hai, ninakurudishia sifa na utukufu na heshima kwa kuwa wewe umestahili kuabudiwa, kutukuzwa, kuadhimishwa, kuenziwa na kuinuliwa. Baba, umetamalaki juu ya mataifa yote, umeinuliwa juu ya viumbe vyote, umeinuliwa juu ya dunia yote. Ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo uliyoifanya kwa utukufu wako, na ninakushukuru kwa kunipa kibali kingine na nafasi nyingine kwa ajili ya kuliinua jina lako, kutangaza wema wako na fadhili zako kwa mataifa wasiokujua ili wapate kukuamini. Asante kwa ajili ya siku ya leo, siku njema, siku ambayo haijawahi kuonekana. Bwana, ukaitakase siku hii na ukanitakase nami kinywa changu pamoja na mtangazaji wa zamu. Baba, ukapate kumuongoza kwa nguvu za Roho Mtakatifu pamoja na hayo anayeyapitia. Mungu muishe, mtie nguvu. Baba, nami najiweka wakfu mikononi mwako, ukanitumie kama upendavyo. Unayajua mambo yangu, unajua mambo yote yanayoendelea katika ulimwengu wa roho, unawajua hata maadui zangu wanaonitafuta kunimaliza au kuniangamiza, lakini Bwana utawapiga upofu na utawanyamazisha, na majina yao yataandikwa kwenye mchanga. Yeyote yule aliye kinyume na mapenzi yako juu ya maisha yangu na maisha ya msikilizaji wangu popote pale alipo, Bwana ukamtetee, ukampigania na kumshindia. Nguvu za kuzimu, mamlaka za giza, wafalme wa uweza wa anga, majini na viumbe vyote vinavyoshambulia watu vikashindwe kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amina msikilizaji, tunaendelea. Karibu mtu wa Mungu.
Amina, amina. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa kunijalia uzima na kunipa nafasi. Mungu amekuwa akinisaidia na akiniongoza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na akinielekeza niweze kufanya yale ambayo ni mapenzi yake, na watu wapate kujua nini mapenzi ya Mungu na kusudi lake. Na siwezi kukuambia habari nyingine ambayo sijui. Mimi ninachojua ni Mungu, na ninajua aliyenileta ni Mungu, na akaniambia niweze kutangaza habari za Yesu, habari njema za ufalme wake. Na Yesu hakuja kutangaza dini wala kuleta dini duniani, bali alikuja kuleta habari njema kwa watu wake watakaomwamini. Na amesema kila atakayemwamini hatatahayarika, na kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Lakini Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Tumekuwa tukisikiliza shuhuda nyingi za watu mbalimbali walikopitia na matatizo yao yalikoanzia. Nilikuwa nafundisha jana nikasema, ukitaka kufa we muondoe Mungu uweke kitu kingine. Na leo nitakapokuwa naendeleza lile somo la jinsi ya kumtafuta Mungu, katika kipengele kinachofuata, usimlinganishe Mungu na miungu, ili Mungu awe Mungu na azidi kujitukuza juu ya maisha yako. Na kama utaendelea kuamini habari mbaya, maanake ziko habari mbaya ambazo watu wengi wanaziamini juu ya Mungu Na wanasema Mungu ameweka watu wanaomsaidia ambao ni mawakala wa shetani au mawakala wa kuzimu. Kazi yao ni kuwadanganya na kuwatoa kwa Mungu ili wazidi kupotea. Ni watu wangapi ambao mimi niliwaombea, walikuja na mapepo, walikuja na majini, walikuwa na magonjwa, mang'ondi. Yaani unamwona mtu ni mweupe mzuri, amesoma, lakini ana matatizo kibao. Baada ya kuwapa Mungu, wakaanza kumkataa Mungu ambaye niliwapa au niliwafundisha. Wanakwenda kwa miungu, wanatafuta vitu vingine. Ni kweli wanaweza wakawa wanatoa sadaka, wanatoa zaka, lakini je, Mungu wa kweli wanaye? Leo wanaye huyo Mungu ambaye walimjua, Mungu wa baba yao Mwemezi. Sasa kwenye kipengele cha 4 cha jinsi ya kumtafuta Mungu, kinachozungumzia kumtafuta Mungu kwa njia ya matoleo. Mimi sio mwalimu sana wa masuala ya utoaji, na si kwamba mimi sio mtoaji, lakini sijui kufundisha habari ya kutoa. Lakini kwa sababu ni fundisho, nitagusia tu kidogo ili uweze kupima jinsi gani unaweza ukamtafuta Mungu kwa njia ya matoleo. Njia nyingine kubwa sana ambayo wanadamu wanaoishi chini ya jua waliweza kuitumia, hasa watangulizi wetu wa imani, na walimtafuta Mungu kupitia matoleo, yaani zaka na sadaka, au kwa njia nyingine dhabihu. Kitabu cha Malaki ukianzia sura ya 3 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11 utaona kuna kitu ambacho kimejengwa pale. Tukisoma kitabu cha Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Mara zote unaposoma Biblia usirukie kwenye mstari unaoishia. Anzia mwanzo ili uweze kuona maudhui ya lile neno au lile andiko lilikuwa linalenga nini, linamlenga nani, kwa mazingira gani, ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho Mungu alikuwa anakiagiza au anakisisitiza kwa watu wake. Katika kitabu cha Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Angalieni na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Kwanza ukiangalia huo mstari tu una mambo mawili. Jambo la kwanza, unazungumzia mjumbe atakayeitengeneza njia yake mbele yake, naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake. Katika maudhui mawili ya ujumbe wa mstari huo wa kwanza, yanazungumzia mjumbe anayeandaa njia au anayetengeneza njia, na pia huyu Bwana ambaye ametengeneza njia atakuja. Mjumbe mnayemfurahia au Bwana mnayemfurahia, mnayemtafuta atalijilia hekalu lake. Ukienda ule mstari wa pili, tunaposoma Biblia ni lazima tuangalie context, ule mfumo wa uandishi, mazingira, nani anasemwa, na mwisho wa kile kinachotamkwa kilikuwa kinalenga nini. Watu wengi wao wanaongelea habari ya zaka, wanaongelea habari ya sadaka, wanaishia hapo, wanatamka juu ya laana inayotamkwa kwa wale wanaoiba, wasiotoa na kadhalika. Lakini je, Neno hili linazungumza nini kuhusu habari ya matoleo? Jinsi ya kumtafuta Mungu. Nikirudi kwenye ule mstari wa kwanza kabla sijaenda wa pili. Anasema hivi, naye mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla, namu yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo tunaona katika maudhui ya uandishi wa ujumbe uliotolewa na Malaki, Mungu akiliandaa kanisa lake liwe macho kujua kila ambacho kinakuja. Kwanza nizungumze kitabu cha Malaki ndicho kitabu cha ufunuo cha mwisho katika ujumbe wa kinabii unaomuhusu Yesu. Kitabu hiki kiliandikwa kabla ya kuzaliwa kwa Yesu miaka 400. Ndio kitabu cha mwisho katika vitabu vyote vya Agano la Kale, na kinazungumzia habari za ujio wa Yesu. Na katika kipindi kile cha miaka 400 kinaitwa kipindi cha giza au kipindi cha ukimya. Bwana alinyamaza, lakini Mungu anasema nalijilia hekalu lake haraka au kwa upesi. Huyo mjumbe anayetengeneza njia ni hawa wa manabii wote waliotangulia, na mwisho mjumbe wa mwisho ambaye alitangulia kueleza habari za Yesu alikuwa Yohana Mbatizaji. Hapa anatamkwa habari za Yohana Mbatizaji, anatamkwa Yesu ambaye ni Bwana atakayelijilia hekalu lake kwa upesi, na ni mjumbe wa Agano Jipya. Kwa hiyo huyu anamaliza Agano la Kale akieleza mambo yatakayokuja. Tunapozungumzia habari ya kumtafuta Mungu katika matoleo, anayekuja kutolewa kuwa dhabihu au sadaka alikuwa ni Yesu kwa ajili ya watu, kwa ondoleo la dhambi na kurudisha maisha ya watu ambayo yalikuwa yamepotea. Na siku moja Mungu akinijalia nitafundisha habari ya sadaka au dhabihu pamoja na madhabahu yake, na wale wanaotoa dhabihu wakoje, au kitu kinachotolewa dhabihu ni kitu gani. Lakini leo ninataka nizungumzie kidogo ile njia ya nne ya matoleo katika kumtafuta Mungu. Katika ule mstari wa pili, lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Hapa anaelezewa Yesu ni mfano wa moto anayesafisha fedha, ni mfano wa sabuni kwa mtu afuaye nguo. Kazi yake ni kusafisha, ni kutakasa, ni kukomboa, ni kurejesha. Ule mstari wa tatu. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhabihu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Huyu mtakasaji, huyu msafishaji atakapokuwa amewatakasa, amewasafisha, na wao pia watamtolea dhabihu ili wawe watu wake. Mtu huwezi kumpa kitu usiyemjua, ni lazima umjue, hata kama umekutana naye kwa mara ya kwanza, uridhike juu ya uhitaji wake. Mungu yeye hana uhitaji wowote, wala hahitaji kitu chochote, lakini anataka kwanza tujitoe dhabihu baada ya kutakasika au kusafishwa. Na Mungu ndiye anayetupa zile dhabihu tuweze kuzitoa. Na ukiangalia, Mungu ndio mtoaji namba moja. Angalia vitu vyote ambavyo ametukirimia: mazao, wanyama, ndege, samaki, vitu vyote, miti ya kujengea, mawe ya kujengea, mchanga wa kujengea, sementi ya kujengea.
Utaniambia kwani kiwanda alikitengeneza Mungu cha kutengeneza sementi? Kwani hayo mawe yanayotengeneza sementi ni sementi? Ila inabidi uyachakate ili yaweze kugeuka kuwa sementi. Na Mungu ameweka akili kwa watu na vipaji na vipawa ili waweze kufanya vitu vikubwa vya kukusaidia wewe. Sasa nisikilize mwana wa Mungu. Huyu Mungu ambaye anaahidi kumleta mjumbe na Bwana wa Agano Jipya anayolijilia hekalu, kazi yake ni kusafisha, kutakasa. Lakini lengo kubwa, hao watu wakishasafishwa wakatakasika, wajitoe dhabihu au wamtolee dhabihu. Katika kumtafuta Mungu ni pale unapojitoa na unapotoa vile alivyokupa au sehemu ya vile alivyokupa. Kama mwanamke akilala, familia yote imelala. Bora mwanamke atangulie, familia itafuata nyuma. Sasa hapa tunaona Walawi ni watu ambao Mungu aliwasafisha akawatakasa kama fedha ili wamtolee Bwana dhabihu za haki. Na Mungu anasema baada ya watu hawa kumtolea dhabihu au matoleo, Mungu akawa kinyume na maadui wachawi wanaopotosha njia za Mungu, kweli ya Mungu. Na anazungumzia habari ya wazinzi. Watu wengi wanadhani uzinzi ni kulala na mwanamume au kulala na mwanamke. Uzinzi ambao Mungu anauzungumza ni wewe kujiuza nafsi yako kwa mapepo. Unazini na mapepo, unazini na miungu, unafanya ibada za sanamu. Huo ni uzinzi, kumwacha Mungu ambaye ni mume wako halisi halali, unaenda kwa vitu vingine. Ukiabudu kwenye milima, ukaabudu kwenye miti mikubwa, huo ni uzinzi. Ni sawasawa na mwanamke aliyemwacha mumewe akalala na mwanaume mwingine. Kwa uzinzi wa kimwili ni tofauti na uzinzi wa kiroho ambao Mungu anauzungumza hapa. Kwa sababu Mungu hajui mambo haya ambayo wewe unadhani. Mungu anaangalia moyo wako umeupeleka kwa nani. Kama moyo wako hauko kwa Mungu, umeuweka kwa vitu, kwa watu, huo ni uzinzi. Watu wengi hawajui uzinzi, wanafikiri ni kulala na mwanamke au mwanaume. Huo ni uzinzi wa aina ya pili wa kimwili. Uzinzi wa kiroho ni kumwacha Mungu ukaenda kufuata vitu vingine, ukaabudu vitu vingine. Unajua hata kuzini ni ibada. Kuzini kimwili ni ibada. Unapofanya tendo la ndoa ni ibada. Kwa sababu Mungu aliiweka ni ibada ile. Kwa sababu unampa mtu moyo wako, unampa mtu damu yako, unampa mtu maisha yako, ibada. Kwa hivyo unapojitoa kwa mtu mwingine kinyume na Mungu, umefanya uzinzi wa kiroho. Na ndio maana Mungu anasema atakuwa kinyume. Kwa hiyo wachawi ni wale wanaopotosha njia za Mungu, wanaoondoa watu kwenye imani, wanakuja mpaka makanisani, wanakuja na vikaratasi, twende kwa mtumishi huyu, twende kwa huyu, twende kule, twende kwa mtaalamu milimani Zongomela, si wapi wapi wapi, twende tukafanye matambiko ya kimila na huo ni uchawi unapomtoa mtu kwenye masuala ya imani aliyoipokea. Na wazinzi ni wale ambao wameondoa mioyo yao, roho zao, akili zao kwa Mungu, wakazini na miungu, wakazini na mapepo, wakazini na majini. Huo ndio uzinzi. Na anasema hivi, waapao kwa uongo, waapao kwa uongo. Yaani mtu anakuthibitishia, mimi ninamjua kabisa Mwemezi, nakwambia, yani ni kweli kabisa. Unamuingizia mtu sumu, unaapa kwa uongo ili kudhihirisha kila ambacho unakiamini, ili umwaminishe uongo, amwache Mungu ambaye Mwemezi anamhubiri. Wako watu wengi ni wachawi. Wachawi ni wazinzi, wachawi ni waongo. Maana yake anakudanganya, wanaitwa trika. Yaani mtu anakuchepushia njia, anakuchepushia njia ya kweli. Kwa hiyo tunaona Mungu atakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na waongo na watu wanaowaonea wajane, yatima, Waajiriwa wasipate haki zao. Kwa hivyo tunaona unapotoa sadaka, maana yake unampa Mungu nafasi ya kusimama badala yako. Hakuna mtu anaweza kukudanganya, hakuna mtu anaweza kukupotosha. Mtu yeyote ambaye ametoa matoleo kwa haki, tena yeye amefanyika kuwa Mlawi na Mungu amemsafisha, amemtakasa, sio rahisi mtu akachepusha njia yake, sio rahisi mtu akamchelewesha. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, kama mtu akaja nyumbani kwako siku ya ibada Jumapili, akakukuta unajiandaa kwenda kwenye ibada, alafu ni mgeni amekuja eti ametoka sijui kijijini, na wewe unabaki pale unakaa unaanza kumsikiliza, huyo sio mjumbe mwaminifu na wala sio shahidi mwaminifu. Huyo ni wakala wa adui ili akuzuie usiende kwa Mungu kwa ajili ya kumtolea Mungu ibada ya matoleo. Kwa hiyo lazima tuwe makini, kwa sababu Mungu ameagiza agizo hili, tuweze kujua kwamba matoleo yanarudisha nini kwetu sisi ambao tumeitwa. Somo linalosema tambua mwito wako linamaanisha kwamba yule aliyekuita sauti yake utakuwa unaisikia asubuhi, mchana na jioni, na wala huwezi kukengeuka. Kuna somo linasema ukengeufu. Huwezi kukengeuka kwa sababu sauti ile kila mara utakuwa unaisikia na itakuwa inakuita. Na kuna watu leo watakapokuwa wamelala watasikia wakiitwa, lakini wanaoitwa ni wale ambao ni wale waliotakaswa, waliofanyika kuwa Walawi, makuhani. Mtume Paulo anazungumza ukuhani wa kifalme, taifa la Mungu, watakatifu waliooshwa, waliotakaswa. Huwezi kuwa umeokoka ukawa umeandikwa kwenye kitabu cha uzima, umefanywa kuwa Mlawi, alafu pia majini yakaanza kulala na wewe, masamba yakageuza kuwa wewe ndio debe la unga. Haiwezekani kabisa. Kama wewe umekombolewa, umeoshwa na kusafishwa, na hapa anaposema atawasafisha kwa moto kama sabuni, maana yake damu yake iliyomwagika pale Golgota au kwenye mlima Kalvari, maana yake wewe ukishasafishwa unajitoa kuwa sadaka au unajitoa kuwa dhabihu ili uweze kumpata Mungu, kumtafuta Mungu. Na Mungu anatarajia kuona watu wake wanamtafuta kupitia kila ambacho amewapa. Anasema wamuoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamuoneao mjane na yatima, na kumpotosha mgeni asipate haki. Mwisho kupotosha ili mtu asipate haki yake. Mtu anapokutoa kwa Mungu, mtu anapokuzuia usimtafute Yesu na akakwambia kwetu huku ndiko Yesu alipo, Biblia inatuonya kabisa kutuambia mtu asikwambie njoo huku twende kule. Unaweza kumwambia yale ambayo Mungu amefanya, Bwana Yesu amefanya kwenye maisha yako, na pengine alikuwa anajua anao ushuhuda wa maisha yako, ataenda kuthibitisha na kudhihirisha juu ya kile ambacho wewe ulikiishi. Mstari wa 8, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Ule mstari wa 6, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka na dhabihu, nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Sasa ule mstari wa 10 na 11 utausoma wewe, lakini mimi nilikuwa nataka nionyeshe mfumo unaokufanya wewe uingie kwenye kutoa, au matoleo ili uweze kumrejea Mungu. Huwezi kumrudia Mungu kama hujajitoa dhabihu, na huwezi kujitoa dhabihu bila kutoa dhabihu ya kile ambacho Mungu amekupa. Maanake yeye ndiye anayekufanya ili uwe wa kwake. Ndio maana anakutakasa utakasike, anakusafisha usafishike, na aweke akili mpya za kujua ya kwamba yuko ambaye ni mtetezi, ambaye yeye anashughulika na mambo yako. Labda nizungumzie kitu hapa kabla sijaenda mbali. Tunapozungumzia njia za kumtafuta Mungu, na ukishampata unakuwa ni mwendelezo wa mfumo. Mfumo yani kwa lugha nyingine, kwa lugha ya Kiingereza context. Context, yani mfumo. Ule mfumo ni kitu kilichosukwa ambacho hakiachani. Kwa mfano kitambaa, kabla hakijawa kitambaa kilikuwa ni pamba ghafi, na hatimaye ile pamba ghafi ikageuzwa kuwa nyuzi. Sasa zile nyuzi zinafumwa, zinashikanishwa kutoka kwenye pamba ghafi kuwa nyuzi, na hatimaye zinakuwa kitambaa. Kile kitambaa ndiyo maana kimefumwa. Sasa unapokuwa umejiungamanisha na ufalme wa Mungu ambao ulikuchagua au ulikuita kutoka huko uliko na kukuingiza kwenye ule ufalme, unakuwa umesukwa pamoja na ule ufalme, umejiungamanisha na ule ufalme. Sasa ni kitu gani kinachokuungamanisha na Mungu au Bwana Yesu ili uweze kuwa unamtafuta kupitia hayo matoleo? Matoleo ndiyo njia kubwa sana ya kumuunganisha mtu na Mungu. Kwanza yeye anakuwa amejitoa dhabihu, ndio maana anaposikia mwito anaenda kwa yule aliyemuita, na huyo mtu aliyemuita au Mungu aliyemuita anamtakasa, anamsafisha ili aweze kukaa mbele zake daima kama Mlawi au kuhani ambaye anatoa dhabihu. Yaani kuimba, kusifu, kuomba, kuabudu ni ibada. Ibada ni matoleo. Chochote kile unachokitoa kama sifa kwa Mungu au shukurani kwa Mungu ni zaka, ni matoleo. Manake unaanza kwa mwili, unakuja kwa maneno, kwa hisia, kwa akili, kwa moyo, kwa roho. Kwa hiyo ule mfumo uliojiambatanisha kwao ndio unaohudumia mazingira yote ya maisha yako. Ndio maana utakuta mtu akienda kwa mganga anatengenezewa agano. Lile agano la damu linalokuwa limefanyika ndio linakuwa lina control uchumi wa yule mtu aliyekwenda kujizindika au aliyefanyiwa mazindiko au matambiko. Kwa hiyo ukishaingia kwenye ule ufalme wa giza, unaanza kukumiliki, unakutengeneza, unafanana na mapepo, unaishi kama pepo, hata kama una pesa, hata kama una mali, hata kama umesoma, lakini ule mfumo ndio unaokuremote au unaokucontrol. Kwa hivyo unapoingia kwenye ufalme wa Mungu na ukampata Mungu, ule mfumo wa kiungu ndio unaotengeneza mazingira yako ya mahitaji yako ya kiroho. Unajishughulisha na mambo yote yanayohusiana na maisha yako ya kimwili na kiroho. Unapochepuka au ukatoka nje, Mungu anaondoa ulinzi wa maisha yako na vitu vyako na ndugu zako. Kwa hiyo mnaanza kupata shida kwa sababu huna ulikoshika. Hakuna kinachokushikamanisha na ule ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unakuwa peke yako, unalia mwenyewe, unahuzunika mwenyewe, usingizi unapotea, maisha yako yanakuwa ni ya misukosuko. Kwa hiyo matoleo yanakuambatanisha na Mungu ambaye tunatakiwa kumtafuta usiku na mchana. Kwa hiyo haya matoleo yana kazi kubwa. Ndio maana Mungu alimleta Yesu kama dhabihu ya kwanza au matoleo kwa ajili ya wote wenye mwili ambao wataliamini jina lake, watafanywa kuwa wake, atawanunua kwa maisha yake, kwa damu yake. Kwa hiyo alipojitoa yeye dhabihu au sadaka, akafanyika kuwa mwili, Na huo mwili ukamfunua Mungu. Pamoja na kwamba alivaa mwili, lakini tulimuona Mungu katika utukufu wake kupitia matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya kupitia huyu Yesu aliyetolewa sadaka au aliyetolewa dhabihu. Kwa hiyo hata mwanadamu sharti kwanza ajitoe, akubali kutakaswa au kutakasika, na pia atoe matoleo ya haki mbele za Mungu ili Mungu aweze kutukaribia. Kwa hiyo matoleo yanatufanya tuwe karibu na Mungu na tunamrudia Mungu kwa njia ya matoleo. Kwa hiyo njia hii ni muhimu sana kwa wale wanaomtafuta Mungu. Lakini kuna watendakazi wengi walioko kwenye utumishi wao wanakosea wakihimiza watu kutoa kwa malengo binafsi, kwa msukumo wa ndani wa ubinafsi wao au choyo, ili wafanikiwe wapate wao. Lakini Mungu hakusudii watumishi wa Mungu wawaibie watu kwa sababu wanataka kumtafuta Mungu kwa njia ya kuhimiza sadaka na zaka. Mtu kisha mjua Mungu utatoa tu, kwa sababu uko kwenye ule mfumo ambao ndio unaokutawala. Lakini ni muhimu sana kujua kwamba kumtafuta Mungu kwa njia ya matoleo ni lazima sana. Ili uweze kutoa dhabihu au sadaka, lazima uwe mtakatifu, ili uweze kutoa kwa moyo wa kumpenda Mungu na kuonyesha utii kwa Mungu. Ndio maana nimesema kwamba Walawi walitengwa. Bwana akasema atawasafisha kama fedha kwa moto, atawasafisha kwa sabuni kama mtu asafishavyo nguo. Akisha kuwatenga, lengo lake ili huu ukuhani wa kifalme ambao wanasimama kwenye madhabahu waweze kumtolea Bwana sadaka. Kwa hivyo tunaona na hiyo sadaka au dhabihu kwa haki, sio kwa njia nyingine. Unapotoa ukimaanisha kwa kumpenda Mungu na kumtii katika yale maagizo ambayo aliagiza. Ndio maana Mungu anasema akusanyiwe wateule wake wanaomcha yeye kwa matoleo yao. Mungu anasema nikusanyieni wateule wangu au watakatifu wangu, wacha Mungu wangu, ili waje wanitolee. Labda niseme kitu kabla sijasoma Zaburi ya 50 mstari wa 3 wa 5. Lakini tuanzie mstari wa kwanza. Sipendi mimi nianzie mstari mmoja, nataka nianzie mwanzo tuone kusudi la Mungu kuandika wamkusanyie watakatifu wake au wacha Mungu wake alikuwa akimaanisha nini. Matoleo yanaweza kutengeneza agano na Mungu. Kwa hiyo tunapotoa ni sawa sana mtu anayekwenda kwa mganga ametumwa kuku, kwamba niletee kuku, leta mbuzi, leta ng'ombe. Maana yake vile vitu unavyovipeleka kama sadaka ni kwa ajili ya kutengeneza agano. Tunapotoa fedha ambazo zinatokana na vitu, pengine ni mazao au kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavimiliki au ni kazi ya mikono, tukapeleka kwenye madhabahu pale. Lengo la sadaka au dhabihu ni kujiungamanisha na Mungu mwenye madhabahu ile. Unapojiungamanisha na Mungu wa madhabahu ile, unafanya agano, unatengeneza agano na Mungu. Iwe ni Mungu wa kweli au Mungu wa uongo, ambaye ni Mungu wa dunia hii, ambaye watu wengi wanamuendea, wanafanya uzinzi nao na wanaapa kwa uongo na wanakosesha watu wengine na kuwapotosha. Lakini Mungu wa kweli kwenye madhabahu ya kweli hutengeneza mfumo wa agano ambalo huwa halivunjwi. Labda niseme na watu ambao mimi nimewahudumia tukiwa bado kwenye madhabahu hapa, kwenye redio hapa. Hakuna mtu ambaye alikanyaga hapa ambaye anaweza akapotea, hata kama ataondoka, ataenda huko, atayerayera, atayombayomba, ataenda kokote kule. Lakini kwa sababu alishatengeneza agano, agano huwa halivunjwi.
Huwa tunavunja maagano ya kuzimu kwa kuenda kwenye agano jingine, kutengeneza agano jingine. Kwa hiyo dhabihu uliyoitoa, sadaka uliyoitoa itakuungamanisha na madhabahu. Hata kama utaondoka, hata kama utamchukia Mwemezi, utarudi tu siku moja. Utarudi. Utashangaa mwenyewe unakuja mwenyewe. Utasema ni kama nimesikia moyoni nije, nimesikia moyoni nije. Ni lile agano linalokusukuma ulilolifanya na Mungu wa mahali hapa au wa madhabahu hii. Kwa hivyo kama agano linaweza kutengenezwa, linaweza kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Na ukishatengeneza agano na Mungu, ujue maagano ya kipepo lazima yakuachie. Hata kama mawakala wa shetani hawataki, watalala usiku, watafanya vyovyote. Ni kweli wanaweza ukachepushwa, ukacheleweshwa, pengine ukachanganyikiwa, lakini lile agano haliwezi kuvunjwa na mapepo, haliwezi kuvunjwa na mawakala wa shetani. Zaburi ya 50 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Zaburi ya 50 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sikiliza, Daudi anaimba anasema, Mungu, Mungu Bwana amenena, ameiita nchi. Anaposema ameita nchi, maana yake na watu walioko juu ya hiyo nchi, maana yake wametokana na madhabahu ya udongo, ardhi. Mwanadamu yeyote ni udongo tu, hata kama unatembea. Sasa sikiliza, Mungu, Mungu Bwana amenena, ameita nchi, toka mawio ya jua hata machweo yake, tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri. Mungu amemwalika. Unaona, Mungu anaita. Calling ni tofauti na vitu vingine. Wito au mwito, calling ni kila ambacho Mungu amekinena kwa mtu na bado kitaendelea kusema. Kwa mfano, hata wewe hapo ulipo hujaja madhabahu ya ukombozi bure, au hujaenda kwenye madhabahu ile nyingine bure. Kuna aliyekuita, amekualika. Sasa sikiliza, Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza. Moto utakula mbele zake na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote. Ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia, atawahukumu watu wake. Sasa baada ya huyu Mungu kualika watu, anawaambia wamkusanyie wacha Mungu wake. Kwa nini wacha Mungu wake? Kwa sababu tayari amekuja, anataka wakisha kusanyika hawa wacha Mungu wake wafanye nini? Sikiliza ule mstari wa 5. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kumbe lengo la Mungu la kutukusanya na la kutuita na kutukusanya wacha Mungu wake ambao yeye aliwateua. Manake unapoitwa manake unatengwa. Ndio maana kabila la Walawi walitengwa. Makuhani ni watu waliotengwa. Ukiokoka maana yake umetengwa. Ndio maana hutakiwi kujihesabu kwenye ukoo wa baba yako. Watu wengi kinachowasumbua, wakiokoka bado wanaendelea kuishi kwenye yale maagano au yale maagano ya kwanza ya kipepo. Hawataki kutoka, bado wameshikamana na kujiambatanisha na miungu mingine. Ndio maana Mungu hachanganywi. Kwa hiyo kama umeamua kuokoka, toka ujihesabu mtu mwingine. Mimi leo sina jina la ukoo, siendelezi lile jina la babu yangu, halipo. Wengine bado wana majina ya babu zao. Wale walikuwa wachawi, walikuwa majambazi, walikuwa wezi, bado wanatembea na yale maagano ya kwanza. Unapofanya agano na Mungu kupitia sadaka, ngoja nikwambie siri. Matoleo ni kumtafuta Mungu, na ukitumia njia hii kwa uaminifu, ni lazima Mungu akutendee mambo makubwa sana, na anaweza akakujibu kila ombi lako, ili mradi ufanye agano na Mungu kupitia sadaka yako au dhabihu. Maana kwenye utoaji Mungu anatazama unyenyekevu na utii wako kwake. Yaani anachokiangalia, unampenda. Maanake kuna watu wengine anatoa kwa sababu amekuja kanisani, anaumwa. Anatoa kwa sababu anataka mchungaji amuone.
Usitoe kwa sababu mchungaji akuone. Wewe toa, hata kama utapitisha kwenye Mpesa, hata kama utaleta madhabahuni, bado yote ni madhabahu tu. Sadaka inafika. Utoe kwa moyo wa unyenyekevu na utii na kumpenda Mungu, na uonyeshe moyo wako umedhamiria kuupeleka kwa Mungu. Roho yako umeipeleka kwa Mungu, akili zako ziko kwa Mungu, nguvu zako zote ziko kwa Mungu. Kwa hiyo nimesema mfumo ule, mfumo utainjinia. Ukisikia mtu anaitwa injinia, maana yake ni yule mtu anayehusika kutengeneza mfumo wa vitu mbalimbali viweze kufanya kazi. Kwa ule mfumo unatengeneza mazingira yako halali ya kipato chako, uchumi wako, maisha yako, afya yako. Ukisoma Zaburi ya 20, kuna maandiko ambayo yanaonesha kwamba ukimtafuta Mungu kwa matoleo, hakika Bwana atakubariki. Sikiliza Zaburi ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nimekuwa nikiwaambia wana wa Mungu, usikimbilie kusoma mstari mmoja. Soma mistari kuanzia mstari wa kwanza ili uweze kupata mazingira ya mwandishi. Bwana akujibu siku ya dhiki. Unaona? Bwana akujibu siku ya dhiki baada ya wewe kujitoa dhabihu. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Ule sasa mstari wa 3. Baada ya wewe kujibiwa, baada ya jina la Yakobo kukuinua, baada ya Mungu wa Israeli kukupelekea msaada toka patakatifu pake, anazikumbuka na sadaka zako zote na kuzitakabari dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiliza mashauri yako ya moyo wako. Umeona siri kubwa? Kwa hiyo kama neno la Mungu linaonesha kwamba katika kumtafuta Mungu kwa matoleo, Mungu anakubariki. Kwa hiyo Mungu anazikumbuka sadaka zako, Mungu anazitakabali dhabihu zako, Mungu anakujalia kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiliza mashauri yako. Sasa nimesema hivi, tuwe makini na watendakazi au watumishi ambao wao wanahimiza kutoa, lakini hawakuambii unamtolea nani. Watakwambia unamtolea Mungu, na unapotoa unabarikiwa. Haina maana kwamba ni kutoa popote. Haina maana anayetoa tayari amekwisha jidhabihu. Bado huyu mtu hajajidhabihu na wala hajakubaliwa na Mungu na wala haonyeshi utii, kwa sababu unamlazimisha, unamshawishi akili yake aone katika kutoa labda atabarikiwa. Mtu anayetoa dhabihu kwa haki ni yule ambaye anampenda Mungu au anamjua Mungu kwamba anatoa kwa Mungu. Ndio maana utakuta watu wengine anasema, mimi pale kwa Mwemezi nimetoa sana. Wanapaita kwa Mwemezi, sio kwenye nyumba ya Mungu, kwa Mwemezi. Yule mchungaji unayemuona, gari analoendesha ni sadaka zetu, ni sadaka zake, maana yake hazijatoka kwake, hazijatoka, hazijaenda kwa Mungu, zimeenda kwa mtu, na baada anazikumbuka kama ni za kwake. Anayetakiwa kukumbuka sadaka zako ni Mungu, sio wewe uliyetoa. Anasema atazikumbuka sadaka zako zote. Narudia ule mstari wa 3. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Sio wewe uzikumbuke. Mimi vitu vingi ambavyo nimevitoa wala sikumbuki, hata watu wengine siwakumbuki. Kitu chochote unachokitoa sadaka huwezi kukikumbuka. Huwezi. Sadaka huwa inateketezwa. Sadaka haibaki kwenye moyo wa mtu, ni agano unalifanya na Mungu, unatengeneza agano, na zile sadaka zinakuwa zinanena huko mbele. Na ndio maana unaona huyu anaambiwa Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni, kwenye kiti chake cha enzi. Mungu anazikumbuka zile sadaka.
Mambo ambayo Mungu anayapa nafasi kwenye maisha yako ni pale ambapo yeye amesema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote. Unampa Mungu nafasi ya kwanza, ufalme wake nafasi ya kwanza. Sio dini yako, sio dhehebu lako, sio kabila lako, wala sio imani yako. Ni Mungu kwanza. Mungu kwanza. Yesu kwanza. Ufalme wake kwanza. Hivi vingine vinakuja, tunazidishiwa. Ni lazima tutoe kipaumbele kwa ufalme wa Mungu. Kama kitabu cha Mathayo, Yesu anasema sura ya 6 mstari wa 33. Lakini ukianzia huko mbele anazungumza mambo mengi, alafu anakuja kuhitimisha. Lakini mazingira yakoje leo? Watu wanachukia kuambiwa wasome Biblia kwa bidii. Na wako watu hapa sasa hivi wanafyonza. Mwao ungependa sana nifundishe labda ujasiriamali, baraka, kufanikiwa, nini na kadhalika. Lakini unapowazungumzia watu wasome Biblia, waelewe kile ambacho Mungu amekiahidi kwa ajili yao, kile Mungu amesema kwa ajili yao, wanachukizwa. Kwa nini wanachukizwa? Wanaona wanahukumiwa wakiambiwa waongeze bidii na maarifa katika kumtafuta Mungu. Wanasema kwani yeye anatuambia ye nani? Sisi tunaweza tukaambiwa kumtafuta Mungu. Mbona mimi nasali kila Jumapili? Usije ukawa kama Farisayo ambaye aliingia kwenye nyumba ya ibada akaanza kuinua macho yake na kiburi chake akasema yeye anatoa sadaka, anafunga mara tatu kwa juma. Sio kama Mwemezi ambaye anakataa kufunga chakula. We funga tu, mimi sifungi chakula. Nafunga mawazo, nafunga yale ninayoona, nafunga mawazo ya shetani kwenye maisha yangu, nafunga maneno ambayo hayana maana, nafunga hata marafiki ambao hawana maana. Chakula ni kitu kidogo sana. Njia za kuingiza mapepo ni mawazo. Njia za kuingiza mapepo ni yale unayoyaona, ni yale unayoyasikia. Kwa hiyo ukiweza kufunga huo mlango wa fahamu, ukampa Mungu huo mlango wa fahamu, Mungu akatawala moyo wako, tayari utashangaa hata chakula ukila bado Mungu atakujibu tu. Huwezi kubadili kweli hii mpaka uwe mkweli sana na uangalie muda unaotumia kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia tunavyotumia WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter na YouTube, ni muda mwingi sana tunaotumia, na hasa sisi wenye simu janja. Kuna wengine yani ibada zao wanazifanya kwenye mitandao, mambo yanayowapotezea muda. Muda wanaotumia kuangalia sinema mbalimbali, picha za Kihindi, picha za Kichina, movie za South Africa, Sidingo na kadhalika, kwenye sebule zao zile za Kifilipino kuna series sijui vitu gani. Baada ya kumtafuta Mungu, au wakalala wakaota ndoto nzuri na wakawahi kuamka ili waweze kutafakari ukuu wa Mungu, wanajichosha kwa mambo mengi. Nimesema siku hizi kwenye ulimwengu tulionao una mambo mengi ya kuchosha. Muda tunaotumia kufanya mambo yote hayo, linganisha na muda unaotumia kwenye maombi, kwenye kusifu, kuabudu, kusoma neno la Mungu, kutafakari neno la uzima, kutafuta uso wa Mungu, juu ya mambo kadha wa kadha. Tunatumia maeneo mengine ya maisha yetu. Leo hapa Rusi hapo unawaza habari ya familia yako, si ndio? Ndio kimejaa moyoni, sio Mungu hapa. Ni kweli sio kweli? Ni kweli, kiri basi ili upone. Hutaki kukiri. Anawaza familia, anawaza watoto, anawaza mume. Waza Mungu na neno lake linasemaje juu ya hiyo familia yako. Huwezi kuikomboa familia kabla hujamtanguliza Mungu aliyekupa hiyo familia, aliyekupa hao wazazi.
Tanguliza Mungu, mpe Mungu nafasi. Wewe ukianza na matatizo utamaliza na matatizo. Biblia inasema angalieni jinsi mnavyojenga msingi. Kama msingi ni mbovu, nyumba pia itaanguka. Wakati unapojipima ni lazima ujikumbushe pia ule moto uliokuwa nao mwanzo pindi ulipokuwa unaokoka. Kuna watu hapa walikuwa na bidii bwana, walikuwa na juhudi. Mimi nilikuwa nakaa hapa, ikifika saa 12 watu wanakuja kwenye maombi. Leo ni watu wangapi wanaenda kukaa kanisani wanafanya kikundi cha maombi kuombea tu kazi ya Mungu au kuombea familia zao? Wakisha toka basi wanashinda mambo yao. Siku ya Jumamosi ni kushinda saruni. Wanashindana kwenye mitindo ya nywele, nguo, mavazi. Hawashindani katika juhudi ya kumtafuta Mungu. Wengine wanashindana jinsi ambavyo wanatengeneza maarifa jinsi watakavyo wapiga watu pesa. Mtu anakuja aombe Mungu ampe namna ya kuweza kuongea na mtu ampe pesa. Yaani apate kibali cha pesa. Ni kweli unaweza ukawa na mvuto, mara nyingi tunawaombea wanapata mvuto, lakini kisiwe kigezo cha kumtafuta Mungu. Kumbuka ule mwanzo wako. Na hata kitabu cha Ufunuo kinasema umeusahau ule upendo wako wa kwanza. Umekuwa baridi, umekuwa vuguvugu, ungekuwa leo uwe moto. Wana wa Mungu, kumbuka mwanzo wako ulikuwaje. Kumbuka. Kwa nini umeuacha upendo wako wa kwanza? Jinsi ulivyokuwa na juhudi na bidii, lakini si kwa ajili ya Mungu. Ulikuwa unataka uonekane sana. Kuna watu wamewaleta ndugu zao hapa leo, hawapo kanisani, wanasema tunakusikiliza kwenye redio, tuko pamoja. Ule moto umeenda wapi? Kama hujamezwa na ulimwengu na bado unatumia madawa, ulikuja mgonjwa ukapona, ukamleta ndugu yako aliyekuwa mgonjwa akapona, ukamwacha ukarudi wewe huko pembeni. Kuna mtu alitoa ushuhuda akasema, mimi niliwapeleka watu kwa waganga na wengine niliwatoa makanisani nikawaacha kwa waganga. Nataka sasa nipewe kazi ya kuwarudisha, niwatoe kwa waganga niwarudishe kwa Mungu. Ninajuta kwa sababu ya makosa hayo. Mungu akubariki sana wewe mtoto. Mungu akubariki. Na wewe angalia wangapi umewatoa makanisani, wangapi umewatoa kwenye imani wewe. Wangapi umewaambia maneno ya kufedhehesha, umewaambia maneno ya kuwakatisha tamaa, umewaambia habari za mtu wa Mungu, umewaambia habari za mchungaji wako, umewaambia habari za mama mchungaji. Wamekosa hata kuenda kanisani. Wameiacha imani. Kisa wewe umekuwa kibao cha gereza, kinaonyesha gereza la Kahama, lakini chenyewe hakijawahi kufungwa, kinakaaga pale, kinaliwa na mchwa na hatimaye kinaanguka. Na wewe utaliwa na mchwa, utaanguka. Uwe makini sana. Swala linalohusu imani kwa mtu anayemtafuta Mungu, usigeuke kuwa mchawi wake. Usigeuke kuwa muongo unayeapa kwa uongo na kumdanganya ili apotoshwe njia ya kweli. Usiache njia sahihi. Ile shauku na ile bidii ambayo hakuna mtu angeweza kukukatisha tamaa. Leo kinachokukatisha tamaa ni nini? Kuna watu hapa tunawaambia njoo kanisani, matatizo yako yataisha. Kwa sababu anawaona wale waliorudi nyuma na wanakutana naye huko mtaani, wanamwambia hamna kitu. Wao ndio hawana kitu, aliye nacho ataongezewa, atapewa na ataongezewa. Swala la imani ni kitu cha muhimu sana. Swala la kumtafuta Mungu ni muhimu sana. Yaani mwisho wa mambo yote, wewe tafuta mali, iba, dhurumu, sema chochote, uwe muongo, mlevi sana, zini sana, lakini mwisho ni kwa Mungu. Na ndio maana Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na haya yote mtazidishiwa. Usikatishwe tamaa na mtu wala watu. Kuna watu wanaenda kuangalia watu kanisani, tabia zao, mwenendo wao, ili wasimamie. Kuna mtu mmoja kanisani pale alikuwa ananichekesha. Akisimama Oh, mabinti wanavaa nguo za kubana. Leo kabanwa yeye huko mtaani, haji kanisani, na alikuwa anasimama na wahukumu. Angalia, unaponyosha kidole kimoja kwa mtu, unaposonta vidole vingapi vinarudi kwako? Vitatu, na cha nne hiki cha juu. Ndio maana hutakiwi kuhukumu mtu. Yesu anasema tusihukumu mtu, wala tusiangalie tabia za watu ikikawa kigezo cha imani yetu. Sisi tunatakiwa tumwangalie Mungu, sio watu. Ukiangalia watu utapotoshwa, na adui atakuwa anakuonyesha watu wabaya na vitu vibaya ili uamini kwamba ndio wokovu. Shetani anaweza akampaka mtu rangi nyeusi, baada ya kumpaka rangi nyeupe anampaka rangi nyeusi. Kumbe maelekezo ampake rangi nyeupe ili aonekane. Angalia leo unaweza ukajikuta umebaki kujisifia. Nina tabia nzuri, silewi, nina miaka 10 ya wokovu. Kama mimi niliokoka mwaka 80. I was very young, kwa mdogo kabisa. Mwaka 80 nilikuwa na miaka 22. Nimeokoka na Mungu amenibariki, nina pesa. Miaka 22 wewe unayo, ulikuwa una pesa, wewe unazo pesa. Mpaka leo na miaka 40 hujapata hela. Lakini mimi nilikuwa nazo. Na nilijivunia zile pesa wakati naokoka, nikadhani kwamba zitadumu. Nilizitafuta kwa njia ambayo sio halali. Usijisifie wokovu wa zamani, una kwashakoo. Unajua kwashakoo ya dharura kutoka nje. Usipopata virutubisho, chakula sahihi, lazima utakuwa na kwashakoo ya kiroho. Usiende kupunga upepo huku ukituma picha za wanaita nini? Kuselfie ukiwa studio, ukiwa kule nje kwenye miti, kwenye mabwawa unajiselfie, au zile ulizopiga ukiwa praise. Kuna watu hapa wanajiselfie pale kwenye praise, wanaanza kuzirusha kwenye Facebook au kwenye YouTube au kwenye Twitter au kwenye Instagram. Hata kazini hapa wanajiselfie, unaona mtu anajibandika pale, angalia sasa niko ofisini, mnanionaje sasa nilivyovalia, nilivyopendeza, kofia yangu nimegeuza, nimeangalia huko. Usimlaumu shetani, mhurumie hata huyo shetani, maana yuko kifungoni, anateseka. Wewe naye unamsaidia, alafu baadaye unaanza kumlaumu, kumbe ni wewe. Mungu hajakutuma ufanye hayo. Wana wa Mungu, watu wengi wamepata kwashakoo ya kiroho kwa sababu ile juhudi na shauku ya mwanzo, moto wa mwanzo umezima. Yafikiri haya kwa kina, jipime na uamue leo, ama sivyo utaendelea kuamini kuwa ipo siku mambo yatabadilika na utaendelea kuwa mlemavu uliyejaa kwashakoo. Una kitambi cha kiroho, una kwashakoo, ukisubiria mafunuo yanayofunika ya manabii wa leo ambao ni ujinga, uvivu na uzembe wa kufikiri.